Mwokozi wetu. Ni siku njema tena Bwana amefanya. Hongera sana kwa kutune chaneli yetu ya Jesus Mission TV, na ni wakati mzuri sasa darasa letu linakwenda kuanza hivi sasa, na kwa neema ya Mungu ni furaha yangu tena kukaribisha popote pale ambapo unaipata sauti hii kutokea pale ulipo. Bwana akubariki sana mtu wa Mungu, kwa neema takatifu ya Mungu Mwenyezi. Ni majira mapya tena mengine kwa siku nyingine ambayo Bwana ameifanya maalum kabisa kwa ajili yetu. Ni furaha yangu kuona kwamba mkono wa Mungu utatenda kazi katika maisha yako. Hebu wakati huu tunapokwenda kuanza kipindi chetu siku ya leo, hebu tumshukuru Mungu wetu. Baba mwema, tunasema asante kwa nafasi nzuri umetupatia mahali hapa siku ya leo. Asante kwa watu wote ambao wanafuatilia kutoka sasa kipindi hiki maalum ambacho umekifanya kwa ajili yetu. Nyosha mkono wako Bwana kwa ajili ya neema na nguvu zako nyingi kwetu, tukaone baraka na uweza wako wa ajabu sana. Asante kwa kuwa akili zetu ziko tayari kujifunza kutoka kwako, kupata maarifa yatupasayo sasa. Asante Mungu mwema kwa uponyaji ambao unaopeleka kupitia maneno yako matakatifu kwetu. Jioni hii ikae jioni ya baraka na neema kubwa na ya kufunguliwa sana. Kila mmoja wetu akapokea baraka na neema yako kwa utukufu wa jina lako, katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana. Amen. Mtu wa Mungu, Bwana akubariki sana. Ni furaha yangu kuona kwamba tumepata tena wasaa mwingine ambao kwa namna ya kipekee tunaweza kujifunza maneno ya Mungu matakatifu kutoka mahali hapa. Hongera kwa kutune kipindi chetu siku ya leo, na tumekuwa na mfululizo wa vipindi vizuri ambavyo vimelenga kutupa baraka na neema kuu kwenye maisha yetu. Leo kipindi chetu kitahusika na kwa habari ya maarifa, na somo letu litahusika na maarifa, hasa maarifa ndio topic yetu kubwa ambayo tutakuwa tunatembea nayo siku ya leo. Inahusika na the School of Knowledge, ni shule ya maarifa. Tulikuwa na kipindi kilichopita, bila shaka umejifunza. Tumekuwa tukianza na sasa tunaendelea na kipindi kingine ambacho kitakuwa kinakujia pia katikati ya wiki kama kawaida, kipindi cha shule ya maarifa. Mambo mengi tungeweza kuyazungumza kwa sasa, na ningefupisha kidogo kwa sababu tunaanza. Naamini ya kwamba kadri ambavyo utaendelea kujifunza, utaendelea kufuatilia, utaendelea kupata mafundisho zaidi kwa mapana makubwa zaidi. Lakini tunapokwenda kwa sasa, ningekuwa na utangulizi fulani ambao tungekuwa nao, na jambo la kwanza ambalo natamani uweze kulifahamu kwa sasa ni kwa habari ya kwa ujumla wake kwa habari ya nini maana hasa ya maarifa, knowledge. Tutaangalia kwa ufupi sana kama utangulizi kwa sehemu, lakini naamini kwamba tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Na knowledge ni nini? Knowledge ni nini? Na wakati huko nyuma kidogo niliwahi kufundisha kipengele, kama unaweza ukafuatilia kwenye YouTube kwa channel yetu ya Jesus Mission, unaweza ukapata kipengele hicho kwa habari ya maarifa, nilikigusia kwa namna fulani. Na leo nataka tena tuguse kwa sababu tunaendelea na kipengele hiki, nini maana ya maarifa. Tutaangalia kwa upana leo, tutagusa mambo kadhaa. What is knowledge? What does it mean? Nasema kwamba kwa Kiswahili tunasema elimu ni maarifa. Elimu tunasema ni maarifa ni elimu.
Kiswahili hicho kinarudi hapo hapo. Katika unyambulisho wake zaidi tunasema mtu mwenye knowledge ni mtu mwenye maarifa mengi. Ya, lot of knowledge ni mtu mwenye maarifa mengi, lakini ni akili, ni akili. Lakini mbali na akili ni fahamu, hali ya mtu kufahamu au ufahamu. Lakini tunakwenda mbali zaidi ya ufahamu tu, tunasema ni kitu utambuzi, ni namna ya mtu kutambua mambo. Maarifa ni jumla ya mtu kutambua mambo kadha wa kadha, namna fulani ya utambuzi. Kwa hiyo hii itakusaidia kujua baadhi ya mambo kadha wa kadha. Ni aina fulani ya utambuzi. Mtu unatambua mambo fulani katika maisha. Kwa Kiingereza tunasema understanding. What is knowledge? Knowledge is an understanding. Tunasema all that a person knows, ni mambo yote ambayo mtu anajua. Sema huyu ana maarifa, nini anajua? It's all about someone, a person knows, nini anafahamu, nini anaelewa. Lakini sometimes inakuwa ni kitu kama kwa mfano katika familia zetu, ni kitu cha kifamilia. Knowledge is a something familiarity, ni kitu cha ufamilia ambacho mtu anakuwa amekipata kupitia experiences kwenye familia yenu, kwenye familia yako, unajua nini? Sema najua. Inaitwa ni knowledge, ni ufahamu, ni uelewa wa aina fulani wa kifamilia. Watu wana miungu yao na mila zao na mizimu yao, naambia sisi kwetu ni hivi, si kwetu ni vile. Yote hiyo ni knowledge. Familia yote kuna knowledge ambayo ipo, ambayo watoto wangerithishwa kutoka kizazi baada ya kizazi. Hizi ni fasihi za kawaida tu ambazo tungeona nini maana ya neno hili knowledge. Lakini nasema number 2 ni facts informations. What is the knowledge? The facts, informations and skills acquired by a person through experiences or education. Ni maarifa, ujuzi anaopata mtu kupitia uzoefu aina fulani ya maisha au kupitia shule za kawaida, shule kwenda madarasani, una knowledge, una knowledge unapata, kwa sababu knowledge inayotokana na know. So unajua nini? Yeah. So unaweza kupata shuleni, mavyuoni, kwenye nyanja mbalimbali za kielimu unapata knowledge there. So inaweza kuwa ni theoretical or practical understanding of a subject, of a things. Yote ni fasiri ya neno knowledge. Lakini number 4 tunaweza kusema kwamba ni awareness. Awareness ni hali ya mtu kuwa na ufahamu, kuelewa kwamba I know this, I know that. Awareness. Aha. Au tunasema familiarity, the same tunasema familiarity gained by experience or factors or facts or situations. Mazingira yanaweza kukuletea understanding fulani, mazingira ulikokaa unapata knowledge, unajua hii kutokana na mazingira, mazingira gani umezaliwa, una experience gani ya mahali pale, mazingira gani upo, unajua. Mwingine asiyekuwepo hapo hawezi kujua. So this is all about the meaning of the word knowledge. Sasa kifupi tunasema kwamba knowledge inakuja kwenye ujuzi. Ni kitu cha ujuzi, ni mtu anajua, unajua nini kuhusiana na kitu gani, that's a knowledge. Lakini kinyume cha knowledge sasa tunasema ni ignorance, because you don't know anything, hujui chochote. So ni ignorance. Ignorance ni ujinga. Ujuzi, kinyume cha ujuzi ni ujinga, na ujinga maana yake ni lack of knowledge or informations, That's the meaning of ignorance. What is ignorance? Ignorance tunasema the lack of informations, lack of knowledge. That is ignorance. Kwa hiyo ujinga ni mtu amekosa maarifa, amekosa, ila akipata maarifa si mjinga tena. Ujinga ni tofauti na upumbavu. Mpumbavu ni mtu anayejua lakini kwa makusudi anakataa kujua. Yaani anajua, anafahamu, lakini anakataa kufahamu. Huyu ni mpumbavu. Sasa ignorance ni lack of knowledge, kosa ufahamu, lack of informations, hana taarifa yote yo kwenye knowledge. Sasa tunasema kwamba kila mmoja wetu hapa, every one of us have a mind. Kila mmoja wetu hapa ana ufahamu, ana ile understanding, ana ule ufahamu. Aha, but si kila mmoja sasa ana knowledge. Every one of us we have that understanding, but not everyone have or has an knowledge. Si kila mmoja ana ujuzi. Inategemea sasa, ili nipate maarifa, nimepeleka wapi akili yangu kupata kitu gani, ninaelekeza akili. Kwa hiyo tunasema kwamba kila mmoja ana ujuzi, ana akili, have a mind, ana ufahamu, but not everyone have a certain knowledge. Ujuzi wa aina fulani sina kwa sababu sikupeleka akili yangu pale. Kwa hiyo in order to have knowledge now, in our mind we have that mind, tuna ule ufahamu. Sasa ili kupata knowledge kwenye ule ufahamu, mimi ni lazima nipeleke kichwa changu darasani, nipeleke shule. Naona? So ni muhimu sana kuhakikisha kwamba knowledge ninaipata kwa kupeleka akili yangu darasani ili kupata aina fulani ya maarifa. Ndio pale unakuta kwamba huyu ana maarifa haya, huyu hana. Huyu ana maarifa ya udaktari, mwingine hana. Naye ana maarifa mengine. Naye ana knowledge kitu kingine. Kwa nini huyu alipeleka akili yake kwa fani ya kidaktari, akipeleka ufahamu. Kwa hiyo kila mmoja ana understanding, ana ile mind, but not everyone knowledge, a certain knowledge, aina fulani ya maarifa. Huyu atakuwa na hiki kwa sababu alipeleka akili yake kujifunza kile pale, na huyu hana hicho kwa sababu ya kupeleka pale, lakini alipeleka mahali pengine na akili yake ikapata kitu kingine. So huyu ana hiki, huyu ana kile, tunafaidiana. Tunasema hii ndio knowledge, nina hiki na wewe una hicho. Okay, sina hiki nakuja kwako, huna kile unakuja kwangu. That's all. Hayo ndio maisha yanakwenda. Sasa hii ni knowledge. Tuko kwenye kuchambua knowledge, maarifa. Maarifa. Sasa you are not out of mind. Yes. You are in your mind, your own mind. Mtu akiwa out of mind ni habari nyingine, maana yake huyu hana ufahamu, hana ile mind. He or she is out of mind. So we are not out of mind. Tuna ufahamu wako. Una akili. Aliye out of mind anaweza kwa kichaa. Sasa nao hawezi kucontrol. He never control or she never control how he minds or his mind, his or her mind. So hatuna ile, tuko out of mind, hatuwezi kucontrol. Lakini tukiwa tunaweza kucontrol our mind, manake tuko ndani ya ufahamu wetu. Sasa tuko ndani ya ufahamu wetu, tunaweza tukajifunza kitu, ukaelewa kitu. So you are not out of mind. Now I'm going to teach you knowledge, God's knowledge. Tutaangalia mambo mengi pa, kuna knowledge za aina nyingi nyingi, lakini tutabase zaidi kwenye God's knowledge, japokuwa tutaangalia na knowledge yetu ya kawaida pia tutagusa mle ndani, kwa sababu ni muhimu kufahamu kila upande, kila mahali, because we must do that. Now tunapoendelea zaidi hapa sasa, tunaweza kuona sasa, tuangalie maandiko ambayo yatatuongoza kuweza kujua. So kwanza kabisa Nataka tuangalie kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili. Aha. Kitabu cha Mwanzo. Sasa chukua Biblia yako tuweze kujifunza pamoja kitabu kile cha Mwanzo na kitabu cha Mwanzo. Chukua nao Bible yako, kitabu cha Mwanzo kabisa, tutaangalia sura ya pili mstari ule wa 9. Bwana kubariki sana. Sura 9 tunaweza kuona hapo Mwanzo. Mwanzo sura ile ya pili mstari ule wa 9. Unaweza kuona kwenye skrini yako hapo. Maandiko yanasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Tuna mafungu kadhaa hapa. Tunakwenda na mti wa uzima katika bustani, alafu na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwepo. Sasa tugawe mafungu kadhaa. Fungu la kwanza tunaona mti wa uzima. Tunaona pale fungu la kwanza nasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa chakula. Kuna kitu unatamanika, jambo la kwanza, kwanza unatamanika. Namba 2, unafaa kwa chakula. Ukiangalia hivi hiyo miti, anasema miti akachipusha kila mti, manake ni zaidi ya mmoja, kila mti unatamanika. Naomba ule kwanza unatamanika kwa macho, lakini namba 2 unaofaa kwa chakula, unaofaa kuliwa, unaofaa kuliwa. Sisahau hiyo neno kwa sababu tutakwenda deep baadaye kule mbele. Hilo ni fungu la kwanza. Lakini fungu la pili, tena kwa makini, tunaona na mti wa uzima. Mti wa uzima. Bwana atutupa neema kujifunza maandiko because kipindi kitaendelea wakati mwingine tena, so leo tutakwenda kwa vile tutakavyofika. Na mti wa uzima, nisikize kwa makini kwa sababu sasa tunakwenda kwenye maarifa. Naomba masikio yako na akili yako iwe sawa sawa sana kutambua ya mambo kwa umakini, na tunakwenda polepole. Na fungu la pili, na mti wa uzima ulikuwa pale, lakini na mti wa ujuzi wa mema na mabaya pia ulikuwa pale. Sasa hii yote ni fungu la pili. Fungu la kwanza iko pale, natamanika kwa kuliwa, na huu wa kuliwa, hii kwa ajili ya kuliwa ni pamoja na mti wa uzima. Tutakuja baadaye tutagusa pale, lakini tunasema na mti wa uzima. Huu mti wa uzima nao una ujuzi. Sisahau pana ujuzi pale, kwa sababu tunapokuja kwenye ule mti unaofuata wa ujuzi, maana kwamba wanasema kwamba na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini mti wa uzima huko pale haujaongelewa chochote, ni mti tu wa uzima. Sasa nataka nikuongeze zaidi, hata mti wa uzima nao pia ulikuwa ni mti wa ujuzi, ulikuwa ni mti wa ujuzi, nao pia ulikuwa na maarifa. Sasa tutaona pale maarifa ya aina mbili ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya na mti huu ambao ni wa uzima, nao je, hauna chochote kile? Una ujuzi. Sasa ili kutambua haya mambo, kimbia kwa haraka, chukua Biblia yako sasa tena, twende kwa kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Tito. Take your Bible now. Your Bible, Tito. Kitabu cha Tito. Kitabu cha Tito chap sana. Tito sura ya fungua Biblia yako sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tito sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Angalia pale Tito 1:1. Tito 1:1. Tito 1:1. Angalia pale. Angalia kwa Kiswahili, nimekupa nafasi zote mbili hapo ya Kiingereza na Kiswahili, lakini unaweza kwa wakati wako kwa wale ukapita pale. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa. Naona? Sasa hii kweli iko wapi? Ule mti wa uzima. Sawa? Yeah. Hii kweli inayozungumzwa hapa ni ipi? Narudia mstari tena huo. Haya. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo. Angalia vizuri. Kwa ajili ya imani ya wateule. Umeokoka, kama hujaokoka, ukiingia kwenye hii wokovu basi unakuwa na unajumlishwa pale kwenye imani ya wateule. Aha. Wateule wa Mungu na ujuzi, wale watu wa ujuzi ni wateule wa Mungu, lakini pia ni watu wa ujuzi na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa. Utauwa ni utakatifu. Kwa hiyo kuna ujuzi. Ujuzi huu moja kwa moja unaupata wapi? Kwenye ule mti wa uzima. Kumbuka hii ni shule ya maarifa. Kwa ni maarifa kweli kweli. Tukimbie kwa haraka andiko lingine, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 36. Kimbia kwa haraka Waebrania 10:36. Yes. Waebrania 10:36. Asante sana mtu wa Mungu, Waebrania 10:36 kwa haraka sana. Kimbia pale 36. 10:36. Kama ifuatavyo, angalia pale kwenye screen yako sasa. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Waebrania 10:36. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tungeyapata wapi? Kwenye mti wa uzima. Okay. Tukipenda kwa haraka andiko lingine Philemon. Nataka tu upate kuona kwamba huu mti nao haukuwa tu bure, bali nao ulikuwa na kile kitu kinaitwa ujuzi. Philemon. Kitabu cha Philemon. Philemon sura ya kwanza mstari wa 6. Kimbia pale kwa haraka. 1:6, Philemon 1:6. Unaweza kuona pale. Angalia.
Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake. Kuna ushirika wa imani ambao unakuwa umeupata, ili kwamba ufanye kazi yake katika ujuzi na kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Ule mti wa uzima tutakuja kudadavua baadaye, kwa sababu ni maarifa. Ule mti wa uzima baadaye ni Kristo, ni Kristo. So hii ni siri kubwa na unapaswa kutambua sasa kama maarifa yanapokuja kwako. Good. Maana nasema kwamba katika ujuzi. Kwa hiyo imani na huo ushirika sio katika umamuma, ni katika ujuzi. Kwa hiyo kama umeshirikishwa imani hii ya Kristo alafu maamuma ni problem, alafu kakataa ujuzi ni shida. Kila aliyeshirikishwa hii imani, kila aliyepata hii imani ni imani ya ujuzi mkubwa, ya maarifa makubwa, ya knowledge. Kwa hiyo watu wa Mungu si watu wamekaa tu wametindia akili pale, hapana. Kwa hiyo ni wakati wako wewe kuhakikisha ya kwamba unakimbizana kuyapata maarifa, unakimbizana kupata ujuzi yeah. Kwa hiyo tumeshirikishwa katika imani hii. So imekuwa ni imani yako, umepokea na wewe imani hii. Ni imani yangu ni imani yangu mimi ni wokovu, naamini wokovu, naamini Yesu ni Bwana, naamini hiki na kile. Good. Imani hiyo inafanya kazi katika ujuzi, ndio wa kila kitu, ujuzi wa kila kitu chema. Pale palikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tutauchagua vizuri, hayo mema ni yapi? Tutakuja kule baadaye, taratibu tu, maarifa yanakuja kwako, utapata kitu cha kutosha, kwa sababu Mungu amekusudia upate maarifa. Unapokuwa katika hii neema ya Mungu, shetani akiona hakuna maarifa anakuangamiza, akiona kuna maarifa hakuna kuangamizwa. Sasa tukiama hapo kwa haraka, andiko lingine linalotaka likupelekea kujua mambo fulani fulani. Mika, kitabu cha Mika, Mika kwa haraka, Mika sura ile ya 6 na tutaangalia mstari ule wa 8 kwa haraka haraka. Mika 6:8, Mika 6:8. Kimbilia Biblia yako pale, Mika 6:8. Bwana kubariki sana. Mika 6:8. Mungu anataka nini kwako? Mika 6:8. Angalia pale sasa. Mika 6:8 nasema nini?